Basi dadangu mimi alipata ajali. Katika kupata ajali nakuja kwenye wanabii, maana mimi nikiongaga Mavintishi, una hofu ya Mungu wewe, usiwaambie hivyo wachungaji. Ninaongelea wachungaji mimi fake pastor.
Sio original.
Sio original. Original mimi mwenyewe na hofu nao. Naongea kwa pastor, fake pastor. Yes, hivyo hivyo. Nitajifunza kidogo kidogo. Dadangu mimi kapata ajali. Katika kupata ajali unaambiwa ajali ilikuwa kutatanisha. Tunajua tena mambo ya Kiswahili haya. Haya, akaja akatolewa Muhimbili, tukakaa naye nyumbani, mguu kapona lakini ukawa unavuta. Mguu ule pale unaambiwa wakaja bwana manabii wa mchongo. Mama akianza kuomba unaambiwa tutashikwa nyumba nzima.
Okay.
Ngasema twende, dakika za mwisho tena. Aya, katokea ndugu yetu mmoja, jamani, kwani nyewe baba hamna kanisa mpaka mgonjwa mjege kumwombea hapa, maana kuna watu majirani mtawakela, sijui umenielewa? Ehe, majirani mtu utakela maana wale.
Lakini nyinyi mlikuwa mnawaamini.
Sasa baba, unajua kama hao wa mchongo, hebu tulia bwana kwanza, usikate moto.
Okay.
Usinichambishe kabla sijamaliza.
Haya sawa.
Umeona? Kilichofuata wale kaka, basi njoni kanisani. Kanisani kweli siku ya kwanza kampeleka mama, siku ya pili ndugu wengine. Mimi sikwenda. Wale kila akienda anasema mlete yule mdogo wako yule ni kunywa sana. Tunataka aache pombe.
Na nani huyo?
Mimi huyo. Mimi mwenzangu ngeenda kwenye vishughuli tena vya majirani lazima kidogo nipige nani Serengeti laga yangu nyeusi, sijui umenielewa, ili mambo ya mkide mukide. Sasa
Lakini kwa ujumla unakunywaga tu. Unakunywa, ngoja, unakunywaga.
Kunywaga na kunywaga ki emergency, sio kusema kunywa nijiendekeze, iwe pengine shughuli na kunywa.
Sema sasa hizo shughuli ndo zinatokea mara nyingi.
Kwani si divai ile? Mimi nakunywa tu. Shughuli kitokea leo kesho kutwa mtondogo nini, oya mimi nalewa tu mpaka shughuli ziishe.
Hapo sawa.
Kutokana mimi sichezi bila kupiga start.
Nimeona unaanza kuminyaminya, unakunywaga mara chache.
Tunakunywaga ki
Unakunywaga kwa emergency tu ikitokea shughuli. Sema hizo shughuli ndo zinatokea kila siku.
Inategemea. Kwanza sisi mtaa wetu wa Vigodoro, nishakwambia, mtaa wetu ukisutwa unaletewa Kigoma. Kwa lazima unywe na unakata kijola. Hiyo nilishakwambiaga. Mtaa wetu kifumaniwa pambe. Yaani kila tukio linalofanyika kasoro msiba tu ndo atuwekagi shughuli.
Ila vingine vyote shughuli.
Ai, vote unaambiwa ukisutwa shughuli mama, ukitolewa barua uchumba tu kabla haijaja mahali shughuli. Yaani mtu ambaye anatolewa barua uchumba shughuli. Ikija mahali shughuli. Akivalishwa pete shughuli, mpaka akija kuolewa huyo shughuli, mpaka akienda kuzaa huko kwa mume wake shughuli, mpaka
Mtoto kutolewa nje.
shughuli. Oya, sio kwa tu full burudani.
Na mtoto yule naye akija kutolewa posa.
Shughuli. Yaani hivi mwendelezo kama ile picha ya zamani ya Isidingo.
Birthday.
Shughuli. Tena sasa hivi sisi sasa happy birthday kwa mwaka mara moja kufanya. Sasa hivi hatuhitaji.
We.
Kwa mwaka tunafanya mara mbili.
Kwa nini?
Kama mimi happy birthday yangu si mwezi wa 10 baba. Nimefanya mwezi wa 5 huu hapa, nafanya na mwezi wa 10. Ndio habari ya mjini.
Mara mbili.
Tunafanya mara mbili.
Kwa nini?
Tumeamua mchezo wa pesa.
Ah, okay.
Huku sisi kula miguu ya kuku na ugali ili tukate vijola na kitarumbeta. Ai, maisha uswahilini pambe, asikwambie mtu.
Sio shida zenu.
Sio shida zetu babu. Kwenda kumsuta mtu kumkodia Kigoma. Chapo tu. Tukikuona unasumbua mtasa tunakukodia Kigoma. Tuna kijola chetu hapa tunakusuta mpaka usuuzike.
Ndio.
Ai, tena hivi tuna jambo letu, kuna mmoja hapo anachafua mtaa, unaambiwa tunampangia kampeni, unaambiwa kijola na Kigoma tukamsuti. Maana tukimsuta hivi kavukavu haelewi.
Okay, haya sawa tuendelee.
Umeona?
Kawaje sasa?
Basi unaambiwa ndo tukaenda kule kanisani. Kwenda kanisani kule. Haya tukaanza. Siku hiyo ndo ameniotea sasa. Katika kuniotea muda huo anamfuata mgonjwa, mimi tayari nilikuwa tunchi. Shatoka kwenye mambo zangu. Na wale wanamfuataga saa 1 wanamwombeaga mpaka saa 3. Kwa hey, yawe haiwezekani, twende kuambia nimekunywa. Nashindwa, twende twende, ngambia twendeni. Oya, kama jana nimetoka kusuka nywele za gharama, bavintishi kagaramia, nimesuka kama jana, leo ndo nimeenda kwenye shughuli, narudi jioni naambiwa niende kanisani. Nimpeleke dadangu. Haya. Kufika unaambiwa pale maombi. Mimi siumwi, nimempeleka mgonjwa, simumuombe mgonjwa. Mama unaambiwa maombi yale yanaanza kwa mgonjwa, unaambiwa naona ninakuja kwangu, yakaja kwa mdogo wangu, naona mikono kwangu.
Mwandishi, nilijikaza nisitie aibu. Mama unaambiwa nidondoke. Sasa mdogo wangu mmoja yeye alidondoka chapu, yule mwembamba nguvu hana. Kwa ndo akadondoka ile chapu. Mimi tena wanapambana na mninga ushuke. Nkana sasa mbona wanasukumiza? Afu mbona kichwa sasa kitu asira kilichokuja kunipanda zile nywele. Oya, nywele nimesuka kama jana 25,000. Tena niliungaunga hiyo hela sikwambie mtu. Kuweka jelo jelo mpaka ifike hiyo hela ili mradi usuke. Alafu ishabano, ina maana ile ikifumuliwa ikabanwa tena kwa hela. Nikaona sasa nyie tulieni niwaonyeshe uchizi. Mimi nina pepo, pepo singedondoka mwenyewe. Oya, wameungana. Kwa siziba. Pepo la pombe, na nilikuwa nanukia pombe kwa akapata ile gia.
Ah, ulikuwa umeshapiga maana.
Ai, wewe kumbe hujanielewa. Nimesuka kama jana. Leo ndo shughuli. Nimeenda kwenye shughuli. Tibu ilikakutwa nzima. Kunywa aluko zangu za kwenda. Sijui umenielewa? Narudi sasa nyumbani, watumishi wamekuja kumchukua yule mgonjwa, wamenibeba na mimi juu juu. Sijui umenielewa?
Hapo ushapiga vitu vyako maana sana.
Ai, mzigo ushakamilika. Kwa wale wanahangaika na kile kichwa, unaambiwa hapo pepo la pombe. Unajua mtu anaolewa ukikaa naye hivi, hewa inajua kabisa huyu kalewa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo wakawa wanapitia pepo la pombe litoke. Nikajikaza, nikawavumilia, nikaona sasa hizi hasira zimezidi bwana. Hawa nikawaletea masiala hawa. Oya, ataharibu nywele zangu. Nikaona kumbe mnaleta pepo, ngoja lije pepo la mchongo. Oya, nikajifanya kama nimepandisha. Oya, siku yani muda huo sasa niende chini. Sio amenizunguka hivi. Oya. Oya. Walichezea nyingi tu. Piga, unaambiwa mbawa mwingine katokea kanishika hivi miguu ndo akanipiga ile target sasa. Kumbe ilo alichezea nyingi. Kutoka na mimi nikilewa nakuwaga na nguvu.
Mitama ni.
Yaani walichezea nyingi mpaka wale wanakuja kunicontrol ile. Wakajua ili jini lilokuja la kupiga, sijui kwa mawazo yao. Wakati mimi na ufahamu wangu kila kitu. Wakaja sasa ile kumteta wakakaba hii miguu na mikono. Nasema acha nitulie, lakini mdao nywele washazitibua. Yaani walichoniuzi kichwani tu. Ila yule mgonjwa anajua kabisa hili tukio huyu anawapiga makusudi.
Alijuaje sasa mgonjwa?
Alijua mimi kwanza sinaga mapepo ya kudondoka. Yaani mapepo ya kudondoka. Na anajua kabisa na mimi anajua hata mimi mwenzio na mapepo ndio. Ila naweza nikapandisha kama hivi mtu akiwashauri wake akipita tu hata kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ila hata usiponigusa naweza peke yangu nikapiga kelele.
Ndio.
Sawa eh? Lakini sio kanisani. Kwa dadangu alijua kabisa hili chezo. Mdogo wangu sasa anamwambia yule dada yangu, anatutia aibu, anaongea nini Kiruga? Huyu haja pepo alijapanda, huyu anawapiga wazee makusudi. Umeona? Kwa wale walijua mimi wale nawazibua kusudi. Kwa picha tena alivyoisha pale, hilo fresh ya baadaye nikajifanya kama nimaigizia nimezimia hivi. Pepe ya omba omba omba, nikasema sasa niwalizishe, ila nimewaamshia popo. Kwa kunguta nimewakunguta. Nikakurupuka pale, una mapepo makali sana. Huja tena kesho tuombe. Pepo lishi. Nikaona nyie mbwa nyinyi. Yaani mnafungua tu makanisa yenu mshike tu nywele za watu ambazo wamesuka kwa bei kali. Nikasema nitawafurahisha. Kwani sasa hata nilienda nikiwaona hao hapo mimi nabadilisha njia.
Stori ziliendeje upande wa nyumbani sasa mliporudi, wewe wadogo zako sijui dada yako?
Tupo njiani tu dadangu, mimi sitaki tena. Sijui yaani mimi sitaki, unanitia aibu. Wewe kwa nini unapige? Wewe ungekubali tu ulale, nikamwambia wewe kuweza.
Kwani wewe kumwambia kwamba dada mimi nilikuwa pepo nilikuwa sijielewi?
Aka aligundua. Aligundua akasema wewe umefanya kusudi. Aligundua kabisa. Nikamwambia wewe hujajua. Mimi wale hata wangeniombea tu kiustaarabu fresh. Wao wanachotaka nidondoke ili imani yao inyanyuke. Mimi tu angefanya pepo, yani ile kwa mbali mbali mimi ningewaektia. Mimi kuigiza naweza. Ningejilaza tu aliziki wao wenyewe. Ila wanachoniuzi kila kinkandamiza wanafumua ile nywele. Sijui umenielewa?
Na nywele yako hutaki ufumuliwe.
Sitaki ifumuliwe, nimesuka jana mshikaji wangu. Napata wapi hela kubana?
Nywele yako, nywele yako ndio ilikuuma sana.
Yaani hicho katika vote. Yaani hicho. Mimi pepo sina, mnagusaje nywele zangu? Kwa ndio lo balaa lilotokea kufika dada yule kasusa kwenye maombi. Sendi kabla mimi mwenyewe kwanza sina shida. Sasa historia sasa nikwambie ilivyoenda.
Wale watumishi wakaendelea na maombi. Ninavyokuambia sasa hivi wote walevi mbwa.
Tena.
Nimekutana nao juzi, mimi mpaka nimeshangaa hivi mwandishi.
Au ndo lilitoka kwako likaenda kwao?
Kwanza picha limeanza, nikakutana kutokana na watumishi walikuwa watatu wa kiume, mmoja wa kike. Ndo yani wale walikuwa wanasalia kama ndani hivi, ndo walikuwa na mpango wa kujenga kanisa lao. Umeona? Sasa siku hiyo naenda machinjioni namkuta mtumishi anauza nyama. Kaona sio mbaya, mtu nini anajitafutia riziki huku anaendelea kwenye huduma. Baadaye akasemaje, mtumishi naomba namba yako. Maana simu nilidondosha, nikamwambia nipe, maana namba yangu sijekalili vizuri, nipe ninavyobonyeza nakumbuka. Nachukua simu ya yule mtumishi kwanza, hapa kwenye screen touch yake kwenye kioo. Kapiga picha kashikilia nani ile nini Santiana pombe wine.
Okay, ndio ile.
Pale kwanza sasa ndo nikapata hofu. Sijarudisha simu, mtu anapiga nyimbo ya mapenzi.
Simu ya mtumishi.
Simu ya mtumishi. Akati simu ya mtumishi ikipiga kwanza wimbo nasikia ya dini. Pale nikaanza kupata mashaka, kumbe tayari shetani alishawamiliki. Sio alijifanya wao waongo. Umeona? Mimi nikakausha, nikaja nikamwadisa biuga. Mimi sielewi. Bwana, mtumishi mwingine nimemkuta kwa mama Kimbo, kwa mama Dele. Kaleo unaomba tena, kuna siku wao ulikuja.
Ungenisalimisha bwana huyu mtumishi wangu.
Kwanza mimi namtrendisha, namba zao ninazo. Oe, nataka waonekane live. Ndio maana nasemaje jamani, manabii nyinyi makanisa ambayo ya mchongo njanja zenu, acheni, mnamkosea Mungu. Na Mungu hajaribiwi. Watumishi hao sijui waliotaka kuniombea mimi sijui hivi na hivi, wote walevi. Yaani unaweza kusema kama umepigwa na laana gani? Mungu hataniwi. Kwa hiyo wewe acha hao nijifanya mchongo wa mchongo, ipo siku litakuta jambo.
Mliporudi nyumbani mama labda kuhadisiwa kwamba wenzetu tulivyoenda kule huyu mwenzetu ametufanyia hivi.
Asa fanyaje? Mimi mamangu anajua uchizi wangu. Mama tukacheka basi kutokana mimi mwenzio. Hata nikienda kanisa la ukweli na waabudu mimi, mimi siguswi kichwa.
Okay.
Kwanza mimi kichwa changu siguse hata kwa bahati mbaya.
Sasa tunapokusuka.
Sipendi. Kunsuka sawa, sinajua nasukwa. Hivyo unaelewa, sio kuguswa tu hivi. Mtu hivi kweli?
Kama unapigwa hivi.
Shida nini? Tena ile yani unaona kabisa mtu ile anakusukumiza ile kwa nguvu kabisa ile udondoke. Yaani mtu ile jamani. Jamani, hivi mimi naomba kuuliza. Enzi hizo kwenye historia za vitabu vya dini, Yesu alikuwa akimgusa mtu hata nguo tu hivi anapona. Hebu fanyeni kama Yesu.
Wasema wanapiga hivi.
Mnatuumiza, alafu wengine sisi akili zetu zimeegemea upande mmoja. Kwa hiyo mnavyozitingisa hivi mwisho siku tena ubongo na basi tumekufa. Watumishi, angalieni kwanza njia zenu. Na nyinyi mnajifanya kufunga mwe kama Yesu, nye Yesu. Siku hapa tu msiba wa taifa tena huko mkuwapa tena eka serikali maskini iwasaidie ndugu zenu kununua majeneza na sanda. Akati uwezekano wa kula kabisa ulikuwepo, simngekula tu.
Okay, labda sasa tujipangeje hivi kwa sababu ndio kama tumeshavamiwa.
Kwa kweli hii dunia inapoenda inaenda kwa spidi ya ajabu. Na ndio maana hata hao nani hao wenzetu waliopita huko ambao hatujawaona, mitume walisema atatokea manabii wa uongo. Kwa kikubwa na sisi waumini tujiangalie kwamba huyu nabii je, ni wa ukweli au vipi? So sikie tu kanisa limefunguliwa wewe mbio. Kuna wa chumvi, kuna wa mawe, kuna wa maji, kuna wa mafuta, wewe mbio. Unaposikia mimi na mtoto dadangu namtrendisha, alafu si mkubwa unayo na unanifuatilia sana. Huyu akisikia kanisa limefunguliwa mtumishi anawika huyu hapa.
Kwa nini anahamahama naye?
Akisikia huyu hapa, yani ule ndo anavurugwa kabisa. Nani si unamjua babu? Yule white white yule.
Namjua. Kwa nini anahamahama?
Sasa sijui, yani wanamchanganya, ujue unavyoletewa habari, ujue inakuja kwa uzito. Alafu wewe muda huo una shida zako, yule ana shida zake. Umeona eh? Kwa hiyo zile shida zake mtu akishasikia bwana kuna mtumishi huyo, akikushika hapa tu mtoto unapona. Akikushika hapa tu tatizo limepona. Kwa mtu anavurugwa, ukiangalia mtu muda huo nini ana shida. Kwa hiyo ina maana kwa sisi sio wajinga, wajinga wenzetu wenye makanisa ya mchongo. Nyinyi mnatangaza oh, 1 2 3, mwenzenu mtu muda huo ana shida zake jamani. Tuoneane huruma. Haya, kuonana na mtumishi 100,000 au 50,000, wewe unayo?
Tuna take advantage.
Oya, kama mimi na shida zangu acha nife nazo babu. Ila sio kukupa laki laki hivi hivi kirahisi. Kutokana na hiyo laki kama nina tatizo la uzazi au nini sinaenda hospitali.
Ameshachukia kata.
Umechukia nini?
Mwacha kate, kata.